Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga wametoa pongezi nzito au pongezi kubwa kwenda kwa wachezaji, lakini pia benchi la ufundi, mashabiki ambao wameendelea kuweza kuiunga mkono timu hiyo, lakini pia kuendelea kuweza kujitokeza kwa wingi kwenye michezo ambayo Yanga wanaendelea kuweza kuicheza, na wamekamilisha mzunguko wa kwanza bila ya kuweza kupoteza mchezo hata mmoja. Na hapo jana wametoa dozi kwa Ihefu ya mabao 3-0, 3-0, 3 mtungi. Yanga imeweza kutoa kichapo hicho kwenda kwa Ihefu. Sasa nitakufahamisha kile ambacho uongozi amekiweka wazi, lakini pia mipango ikoje baada ya ushindi ambao wameupata au mwendelezo wa ushindi ambao Yanga wameendelea kuweza kuupata kwenye michezo yao mbalimbali ya ligi kuu ya Vodacom ya Tanzania bara. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini niseme asante kama wewe ni mwanafamilia, na maanake ni kwamba taarifa hizi zinakufikia popote pale ambapo unakwepo. Jiunge, tufuate kwenye Twitter na kwenye Instagram. Huko pia unaweza kuweza kutufuatilia na kuweza kupata baadhi ya updates. Tunapatikana huko Voice Kitaa TV. Itakuwa ni mpango mzima. Yanga kama kawaida wameendeleza ushindi kwenye michezo yao ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na hii ni mara baada ya kuweza kuichapa tena ama baada ya kuweza kuwachapa Ihefu mabao 3-0 katika uwanja ambao Ihefu wanautumia au waliutumia uwanja wao kama wa nyumbani, nazungumzia pale Sokoine. Dozi hiyo ambayo imewafanya Yanga kuendelea kuweza kukaa kileleni mwa ligi hiyo. Sasa uongozi wa Yanga kupitia kwa ofisa wa uhamasishaji, namzungumzia Antonio Nugaz, ambaye unafahamu kazi yake siku zote, na hii ni kwa niaba ya uongozi ambapo Nugaz ameandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na amesema hivi: Alhamdulillah football, kongole kwa timu nzima ya Young Africans Sports Club kwa alama tatu muhimu na magoli matatu kwenye mchezo wetu dhidi ya Ihefu. Anasema kwamba ambazo zinaweka nakshi ya kubaki kileleni mwa ligi kuu. Magoli ya Deus Kaseke dakika ya 13, Yacouba Songne dakika ya 50 na Faisali Salum Abdalla Feitoto dakika ya 60. Shukrani za kipekee kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga na wote mliojitokeza uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Nasema kwamba Mungu awabariki sana. Hii ndiyo Young Africans, ndivyo ambavyo ameandika Antonio Nugaz kwa niaba ya uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, naweza kusema hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo imeandikwa mara baada ya ushindi huu ambao Yanga wameweza kuweza kuupata. Lakini nilipitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Yanga SC, wameandika kwamba hakika imekuwa siku nzuri sana kwetu hapa Mbeya, tumevuna alama tatu muhimu, bila kusahau mchele ulionyooka unafaa kupikia mandi huu. Ndivyo ambavyo wameandika Yanga, daima mbele nyuma mwiko, lakini timu ya wananchi VPL, ndivyo ambavyo wameandika Yanga. Kwa hiyo ni mwendo wa kupongezana tu. Alafu posti iliyofuata waliweka clip video ya Deus Kaseke alivyokuwa akifunga goli lake na akaandika kwamba dakika ya 13 alifungia goli la kwanza katika mchezo dhidi ya Ihefu baada ya kazi nzuri iliyofanywa na Mwamba Ntibanzonkiza. Haya, tuambieni mnateseka mkiwa wapi? Ndivyo ambavyo Yanga wameweza kuweza kuandika kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na mambo mengine ambayo yanaendelea, wanaulizana au wanauliza kwamba jamani, kuna habari gani huko?
Ndivyo ambavyo ilivyo, na kama mfuatiliaji mzuri utagundua kwamba Yanga wamekuwa wakiwatania pia Simba, na Simba wakati mwingine wamekuwa wakiwatania Yanga, na unafahamu kwamba hawa ni watani wa jadi. Kwa hiyo tambo na vitu vingine ambavyo vinaendelea ni utamaduni ambao tumeuzoea au ni vitu ambavyo tumezoea kuweza kuviona, lakini yote kwa yote ni pongezi ambazo zimeweza kuweza kutolewa na uongozi wa klabu hiyo ya soka ya Yanga mara baada ya ushindi ambao wameweza kuweza kupata siku ya jana. Kwa maana hiyo Yanga wapo kileleni au wameendelea kuweza kubakia kileleni, lakini kabla nikukumbushe wale nyota ambao walianza katika kikosi cha kwanza, Metacha Mnata kama kawaida ameendelea kuweza kupata nafasi ya kuanza, lakini Kibwana Shomari kwa upande wa kushoto, wa upande wa kulia, lakini Yasini Mustafa upande wa kushoto ambaye amefanya kazi nzuri pia, Lamine Moro captain pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, wao walikuwa wakiongoza safu ya ulinzi. Pale katikati chini ya ulinzi Mukoko Tonombe alikuwepo, lakini akisaidizana na Faisal Salum Abdalla Feitoto, alafu juu yao kidogo alikuwa anacheza Saido ama Said Ntibanzonkiza pale mbele ya Mukoko Tonombe pamoja na Faisal Salum Abdalla Feitoto, alafu pembeni Tuisila Kisinda, Deus Kaseke, alafu Yacouba Sogne pia alikuwa hapo katika kikosi hicho cha kwanza. Shikalo Adeyum, Makapu Saidi, Jeff Temauya, Haruna Hakizimana, Fadhili Niyonzima, Michael Sarpong, Faridi Musa Malik, wao walianzia kwenye mbao ndefu kwa maana wachezaji wa akiba katika mchezo huu ambao Yanga walifanikiwa kuweza kushinda na kuondoka na alama tatu, yani mabao matatu lakini pia alama tatu muhimu zaidi. Msimamo wa ligi kuu kwa jinsi ambavyo unaonekana kwa hivi sasa ni kwamba Yanga baada ya kucheza michezo yao 17 na kukamilisha mzunguko wa kwanza wakiwa na jumla ya mabao 22, wamekusanya alama 43 ambazo zimewafanya wao kuweza kusalia katika msimamo wa ligi kuu kwenye nafasi ya kwanza. Wanafuatiwa na Simba Sports Club wenye michezo 14 wakiwa wamekusanya alama 32. Hivyo Yanga yuko mbele alama 11 dhidi ya Simba, lakini Simba wamecheza michezo 14 hadi hivi sasa, wanafuatiwa na wanalambalamba wa Azam wenye alama 29 katika michezo 16 ambayo wamecheza. Biashara United wanakamilisha kwenye zile timu 4, wao wakiwa katika nafasi ya 4, michezo yao 17, alama zao 26 ambazo wamezivuna. Chini kabisa Mwadui katika nafasi ya 18, lakini Ihefu ambao wametoka kupokea dozi kutoka kwa Yanga, wao wapo katika nafasi ya 17, na majirani zao Mbeya City katika nafasi ya 16, huku JKT Tanzania wanajeshi hawa wakiwa katika nafasi ya 15, na Namungo wawakilishi wa kimataifa kwenye kombe la shirikisho wao katika nafasi ya 14 wakiwa na alama 17. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.